Jana, leo na hata milele. Kweli huyu Yesu sema anaweza, anaweza, hakuna zito kwake,
Anaweza asubuhi, anaweza saa sita, anaweza, anaweza, anaweza hata jioni.
anaweza, anaweza kweli. Tuimbe anaweza. Hakuna zito kwake Mungu wa mwanzilishi. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako na kupata haja ya moyo wako.
Anaweza anaweza saa sita,
Oh, anaweza Yesu, anaweza Baba.
anaweza, anaweza hata jioni.
Oh, kweli hakuna zito kwake Mungu wa mwanzilishi. Anaweza kutenda yale ambayo kwa akili za mwanadamu wameshindwa. Yale yote unayopitia, hakika kuna jibu kwake Mungu wa mwanzilishi. Maana yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, hatawahi badilika. Maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno lililo zito kwake.
Oh, Rabba.
Sema anaweza, anaweza. Huyu Yesu,
Anaweza asubuhi, anaweza saa sita, anaweza, anaweza, anaweza hata jioni.
huyu Baba, hakuna zito kwake. Tuimbe kutoka kwa mioyo yetu, maana hakika anaweza. Sema anaponya, anaponya magonjwa yote. Usiangalie ile hali uliyo nayo. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako, ewe mama, ewe baba. Kumbuka miaka 1000 kwake Mungu ni siku moja tu. Anaponya hali zetu, hata ziwe ngumu kwa kiasi gani. Yesu
Anaponya hata jioni.
ima anaponya Baba. Yesu anaponya.
Anaponya, anaponya asubuhi,
Oh, Yote.
Anaweza hata jioni.
Kweli anaweza, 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 anaweza.
Anaweza hata jioni.
Hakuna zito kwake Mungu huyu wa mwanzilishi.
Anaweza hata jioni.
Usikate tamaa ewe mama.
Anaweza hata jioni.
Usilie sana ewe baba.
Anaweza hata jioni.
Kweli Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu.
Anaweza hata jioni.
Kweli anaweza, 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 anaweza.
Anaweza hata jioni.
Hakuna zito kwake Mungu huyu wa mwanzilishi.
Anaweza hata jioni.
Oh, anaweza, anaweza, anaweza.
Anaweza hata jioni.
Kweli anaweza huyu Mungu wa mwanzilishi.
Anaweza hata jioni.
Kweli usikate tamaa ewe mama.
Anaweza hata jioni.
Makofi kwake Yesu. Kweli anaweza, anaweza.
Anaweza hata jioni.
Kweli anaweza, anaweza, anaweza Baba.
Anaweza hata jioni.
Oh, anaweza Mungu huyu wa mwanzilishi.
Anaweza hata jioni.
Kweli anaweza, anaweza.
Anaweza hata jioni.
Hakuna zito kwake Mungu huyu.
Anaweza hata jioni.
Oh, anaweza Baba.
Anaweza hata jioni.
Makofi kwake Yesu. Anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza hata jioni.
Oh, anaweza Baba.
Anaweza hata jioni.
Shangilia Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi tuliona Mungu wapi?
Where did you see our God?
Hapa hapa kwa Mungu wao.
Right here, God of the founder, father, and founder mother.
Baba mwanzilishi na mama mwanzilishi. Mbona huna shangwe?
Why are you not cheering up?
Unapoimba mbona huna shangwe?
Whenever you sing, why are you not cheering up?
Mbona huna furaha hapa kutumikia Mungu huyu?
Why are you not happy here? Serving this God, haven't you seen something here God doing unto you?
Hujaona kitu hapa Mungu amekufanyia? Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja akaja akasema nataka hii silingi iwe ya gypsum.
One brother came and said, I want this thing to be changed to jeep sometime.
Alianza pande ile akafika hapa,
He started from this side and got to this end.
tukamsaidia jukwani kote hapa, ukabaki kule na kule.
We helped him this central area. Then the other side was remaining and the other one here.
Akaja miezi mitatu nne iliyopita akasema Bwana amenifanikisha.
He came last 3 months and said, the Lord has prospered me.
Akaleta nguvu, tukanunua vifaa kule kote na huko nako kote mpaka huko ndugu mmoja, maana aliona Mungu hapa.
He brought the money, we bought the materials, and this other end too. Only one brother. Because he saw God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja naye akainuka akasikia tunasema hii zulia hii hapa carpet.
One also came up here. During the carpet here.
Anaishi Katari, akasema ndizo pesa ndizo nunueni carpet hapa.
Living in Qatar, he bought the carpet.
Mwingine juzi akasema hii reli hii imekuwa ya zamani, hii haijakamilika hapa, kuna kazi nzuri inakuja bado.
One said the other day, this handrail is so old, it's not yet complete. It's not yet complete right now.
Akasema nataka nibadilishe hizi reli.
He said, I want to change this rail here.
Haya, maana mahali umeona Mungu, mahali umeona Mungu, mbona mahali uliona Mungu huna shangwe nacho kutoa chako?
Okay then. Because where you've seen God, where you've seen God, where you saw God, why are you not cheering to give your own?
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Kwa hivyo hata harusi huwa ni ibada ya kuokoa pia.
So, normally a wedding service saves.
Usichukulie ni harusi tu.
Don't take it just a wedding.
Yanayonenwa huwa ni Roho wa Mungu.
What is spoken is the Spirit of God speaking.
Usiwe na maswali nayo.
Don't question them.
Kwa nini anasema hivi?
Why is he saying so?
Imekuweje?
How did it happen? Okay, no.
Hayako leo, utayaona kesho.
They are not there today, but you'll see them tomorrow.
Lengo huwe na neno hili, kesho kunapoinuka maneno uwe na silaha.
At least for you to have good things, tomorrow when the issues spring up, you have the weapon.
Nilihubiriwa hivi, mhubiri alisema hivi, neno la Mungu lilinenwa kwangu likasema hivi.
I was preached to this way. The preacher said this. The word of God was spoken unto me this way.
Chukua ni silaha yako, utayaona kesho.
Take, that is your armor. You will see them tomorrow.
So mtu anayepokea, anayechangamkia la Mungu, Mungu huonekana kwake.
So one receiving, one who's cheerful with the word of God, normally God is seen unto him.